Jambo la kwanza, kwa namna ambavyo nilipona ugonjwa, ninamshukuru Mungu sana. Ni kwa namna ambayo Mungu aliniponya. Nilikuwa sijafahamiana na baba na wala sijawahi muona. Kuna wakati niliwahi kusema kuna CD tuliipata, ilikuwa kuna dereva mmoja alikuwa anazunguka na ile CD. Kwa basi ile CD ilipofika pale nyumbani, ni wakati ambao mimi nilikuwa nimefanyiwa operation ya Esther. Na wakati huo nilikuwa nimezunguka hospitali nyingi, na ukiangalia tulikuwa tunatibiwa na madaktari bingwa kwa ajili ya kizazi, lakini hapo walikuwa hawajatambua kusema ugonjwa wangu ni nini. Kweli baadaye tulikuwa na daktari mmoja anaitwa Rajabu, yuko pale Morogoro, anahudumia kwa ajili ya magonjwa ya wanawake. Nikawa tunaendelea kwa ajili ya huyo, baadaye akanielekeza akasema hapana, nenda hospitali kubwa. Kwa kampuni yetu huwa tunatibiwa hospitali moja inaitwa TMJ, ni hospitali kubwa. Kwa hiyo naenda huko nachagua daktari yoyote, yani madaktari bingwa kabisa. Kweli nikawa nimeenda mahali pale, nikaingia vyombo vikubwa vya kitaalamu vya kila namna, wakachukua damu yangu. Baadaye kizazi kilikuwa kinanisumbua na kiuno. Walivyochukua ile damu, ikaonekana ile damu inabidi iende India na gharama ilikuwa ni kubwa. Kwa hapo hapo yule aliyekuwa anahudumia yule daktari bingwa akapiga simu kwa manager wa kampuni, kwa sababu ile gharama ilikuwa ni kubwa mno, hatuwezi kuimudu. Kwa hiyo ikabidi kampuni ibebe kwa sababu ilikuwa ni gharama kubwa. Kweli ile damu ikaenda India, baadaye ikarudi. Ilivyorudi haikurudi na matokeo yoyote. Baadaye nikaendelea kuhangaika, nikaendelea kuhangaika. Baadaye kuna dadangu ameolewa na mzungu, ni mtoto wa babangu mkubwa, akasema hapana, ulienda hospitali hakieleweki, twende Regency. Kweli wakapiga simu, nilikuwa Kilosa, wakanipakia nikaenda. Nikaenda pale, ni kweli nikahangaika kwa namna hiyo, lakini haikutokea suluhu yoyote. Basi baadaye nikapata ujauzito wa Esther kwa tabu kubwa. Yaani bebo la ujauzito kwa tabu kubwa, yani gharama kwa mwezi, yani kila mwezi nilikuwa natumia 80,000. Yaani toka nimepata ujauzito wa Esther nilikuwa natumia dawa dawa mpaka nakuja kujifungua. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa kulala tu mpaka nakuja kujifungua huyu mtoto. Basi nashukuru Mungu, baada ya kuipata hii neema, ndio wakati nimefanyiwa operation tukaipata ile CD, akawa ameiweka mtumishi John kule ndani. Alivyoiweka tu ulimbe ule cha kutumaini sina. Yaani ulivyoimba ule wimbo ndani, mimi nilikuwa nyumba, waliofika kule Kota wanajua kuna nyumba ya chini na nyumba ya juu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nyumba ya chini. Kwa hiyo ulivyoimba ule wimbo cha kutumaini sina, yaani kuna nguvu ambayo ilitoka kule kwenye wimbo ikaja ikanigusa moja kwa moja kitandani ambapo nilikuwa nimelala. Basi nikainuka nikasema, dada, mama mkubwa alikuja kwa ajili ya kunisaidia. Nikasema dada, naomba nisaidie niinuke. Kweli nikainuka kwa namna ambayo yeye mwenyewe alibaki anashangaa. Nilipofika mlangoni nikasema, Mungu, hawa ndio watu ambao tulikuwa tunawatafuta duniani. Hapo simjui. Nikasema Mungu, hawa ndio watu ambao tulikuwa tunatafuta duniani. Basi nikakuta natokwa na machozi kwa sababu tayari nimeshateseka kwa muda mrefu. Nikarudi nikaendelea kulala. Basi ile hali ikaendelea, na mnajua kwa mtu aliyefanyiwa operation kwa hali ile ya wanawake huwa inakata mara moja. Yaani huwa haikai muda mrefu. Lakini mimi ikaanza mwezi wa kwanza inaendelea kwa nguvu, mwezi wa pili ikaendelea kwa nguvu, mwezi wa tatu inaendelea kwa nguvu, mwezi wa nne. Nilivyoingia mwezi wa nne, yani nikakuta kama nimeingiwa na huzuni, yani na namna fulani ya kukata tamaa. Baadaye nikainua simu, mama amefika kule kwenye bustani, nikakaa kwenye korongo, nikampigia simu daktari. Baadaye akasema hivi ninavyokuambia hivi, tafuta gari haraka sana uwahi uje hospitalini. Yaani kwa akatamka kabisa akasema hapana, bidi tuje tukupime mlango wa kizazi, hiyo ni dalili ya kansa. Yaani alivyotamka vile nikasema Mungu, kwangu kansa hapana, lakini itatokaje tokaje sioni suluhu. Basi nikakumbuka hapo ni muda mrefu, nikakumbuka kuna mtu, kuna CD kule ndani, lengo nimpigie ili aweze kuniombea. Basi nikainua nikachukua ile simu nikampigia. Nilivyompigia nikajitambulisha uko wapi, nikajieleza. Kwa lengo nikajua yeye yani ataniombea ile shida yangu. Akanipa tu maelekezo, sijai muona, akanipa maelekezo, badilisha namna ya kuomba, badilisha hivi, nyewe mnasali TAG ndio. Akanieleza akasema hapana, kuna namna ambayo mnakosea. Kweli ninamshukuru Mungu, nikashika yale maelekezo. Hapo sijai muona. Nikashika yale maelekezo na tulikuwa na CD kabisa mle ndani. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu, CD ambayo wimbo ambao ulikuja kuniponya. Jina la Yesu ni ngome imara, Ni wa muda mrefu sana ule wimbo. Kwa hiyo nikaa naupiga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani naweka ule ule, naweka jina la Yesu ni ngome imara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa ni kweli, yani kupitia ule wimbo nikakuta ile hali inaenda inapungua, inapungua mpaka saa hizi sijaenda hospitali yoyote na sijaenda kupima kokote. Kwa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Lakini pia jambo la pili, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ugonjwa ambao nimeupitia. Ugonjwa wote ambao unapita ni kweli unakuwa na fundisho kubwa sana la kujifunza. Unavotoka hautakuwa kama ulivyo. Kwa mimi ninamshukuru Mungu sana sana. Nimeteseka kwa muda mrefu, lakini kwa sasa nasema Mungu asante kwa ajili ya ugonjwa huu kupitia ndani ya mwili wangu. Umenipa kutambua na kufunguka ufahamu kwa namna ya tofauti sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Ni kweli nimekuja hapa kwa muda mrefu. Ni wengi mlikuwa mnaniona ninatoka ninaingia, lakini changamoto ilikuwa bado ni kubwa. Kwa hiyo nilikuwa naingia, lakini ile jioni nilikuwa napambana mapambano makubwa, na ni vitu ambavyo nilikuwa naendelea kujiuliza ni nini ni nini. Kwa hiyo nikawa nimepata wazo kusema hapana, kuna namna fulani ambayo kwenye ndoa unakosea, lakini kupata ufumbuzi kusema ninakosea wapi ikawa bado ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jana. Nikawa nimetoka, nimeenda huko nyuma, nimezunguka, nikaanika nguo. Yaani ukaingia uchungu fulani ndani kusema Mungu, ninaomba unijulishe ni nini? Yaani ni wapi? Yaani nipate ufahamu ni wapi? Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi. Yaani mpaka nikasema kweli uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Yaani kweli uchungu wa mwana anayejua ni mzazi kabisa. Nikasema ni uchungu wa mwana hakuna mtu mwingine anayejua ni mzazi tu. Kwa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba na mama. Ninawashukuru mno mno, na hili huwa nalisema mara kwa mara kusema ni yani mimi 100% hata moyo wangu, hata ninavyofanya vyote, yani sioni kwa kupeleka zaidi ya kupelekwa kwa Mungu. Kwa ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yao sana sana. Wamebeba mzigo ambao yani saizi ningekuwa ni kabisa, ningekuwa ni maiti. Kwa baada hapo nikatoka, nikawa nimeingia mle ndani, baba akaja akaniita. Basi alivyoniita tukaingia ndani, akasema hivi wewe unaona shida hii nini? Mimi nikaeleza alivyonieleza madam nini, lakini baadaye akasema kuna kitu gani ambacho unakiona unakosea? Yaani kipi ambacho unaona kwako umekosea? Nikasema jambo la kwanza naona kama upande wa maombi, ngani kwa ninaomba naweza siku zingine nikazidisha masaa ikawa saa 1 na kidogo, siku nyingine nikaenda saa 1 na dakika 45 au saa 1 na nusu, lakini kwa kulala hapana. Akasema hapana, kwa namna ulivyoomba humu ndani ingekuwa ni eneo hilo ungekuwa umeshafunguliwa. Kuna eneo ambalo bado hujalitambua. Basi tukaendelea kuongea pale, kuongea pale. Kumbe ninapozidi kuongea yeye ndo anazidi kunitambua ufahamu wangu. Kweli ninamshukuru Mungu sana. Yaani ile ilikuwa ni counseling tosha kabisa. Yaani kujua kosa inakupa wepesi wa kutoka kwenye ambao ulikuwa umekwama.
Amen.
Basi baba alivyoongea akasema eneo ambalo wewe linakushinda ni eneo la kutokutambua ukubwa wa kosa. Yaani unamkosea mume wako lakini utambui kabisa kusema umemkosea. Nikasema ni kweli, na ni kweli hilo eneo ni kweli. Yaani ukuta nimekosea eneo, yaani na hali fulani hivi ya kurahisisha lile jambo lile lionekane dogo. Yaani nakuwa na maelezo mengi hapa hapa hamna, hapa ilikuwa hivi, kumbe yeye anazidi kumuumiza. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana alivyosema tu vile, nikasema baba ni kweli, ili eneo ni kweli kwangu ni changamoto kubwa, kwa sababu yani sijui kusema mtu nimemkosea, yani nimemkosea ile yani nichukulie ule uzito kusema nimemkosea nimewangu nichukulie uzito, ilikuwa hapana. Mengine ukuta naongea na unapuuza kusema naye mbona azidi kuongea ongea, anazidi kuongea wakati hili jambo yani kama nalalamika lalamika, kwani ni hilo tu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Baada ya baba kuongea vile, yani baada ya kuongea vile baba mle ndani nikakuta ni kama kwenye kichwa huku kuna kitu kimefunguka yani kama ufahamu, nikasema ila ni kweli, ila ni kweli, ila ni kweli. Basi baba alivyosema akasema mwisho wako una comment zako unasemaje ni kweli, yani iliingia uchungu ndani. Nikasema hivi mimi yani kuteseka kote huku, kuteseka kote, lakini nikasema hapana, nisingepitia hayo mateso nisingejua, yani nisingejua kabisa, na ningeendelea kufanya vile naona kama ni sahihi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu baada ya kuelezwa vile, yani nikakuta nimefunguliwa pale pale, mpaka mtumishi akana ananiuliza akasema, we ndugu, mbona leo umekuwa tofauti? Nikasema mwenyewe najishangaa. Kwa alivyoongea tu vile nikakuta hali zote nilikuwa nasumbuka ile jioni, nikakuta ile hali hakuna.
Nilikuwa nateseka, ninatetemeka na baridi, nikakuta hali ile hakuna. Nimeongea jana na mtumishi, yani kuna vitu na mimi nikawa namueleza, nikasema huku baba ameniambia hivi na hivi, yani nikakuta ni yani nazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wazazi sana, wamenibebea mzigo ambao kwa kweli nisingeweza. Kwa hiyo ninaomba neema ya Mungu inisaidie sana. Ni mengi amenishauri nimeyaweza. Kwa hiyo nikasema Mungu hata hili nitaliweza, mbona ni dogo. Na ninamshukuru Mungu mama alipokuja kuingiza hapa kwa habari ya yote, yani tu nakimbilia kwenye kuomba. Nikasema ni kweli sitaweza kwa akili yangu. Na kuna neno baba alifundisha kusema tunahitaji neema ya Mungu kwa ajili ya kuniongoza. Nikasema Mungu nahitaji sana neema yako ikaniongoze. Kwa ninaamini kabisa yani halitasikika tena kwenye maisha yangu ile eneo. Halitasikika tena. Na mengine nitaendelea kuyafanyia kazi. Lakini pia nawashukuru wote ambao wamehusika kwa ajili yangu, kwa ajili ya vimiminika. Mungu awabariki kabisa. Yaani nimeishi kama niko nyumbani kabisa, watu wametoa vyakula, walikuwa wanaleta, watu wananipa vimiminika na kunywa. Yaani sijajisikia upweke kabisa, nimeishi kama niko nyumbani. Kwa hiyo ninawashukuru wote sana sana. Baba Mungu akubariki. Baba nashukuru sana, ninashukuru sana sana. Mama nashukuru sana, ninawashukuru sana. Kwa kweli ninashukuru, sina cha kusema, lakini mmenitoa kwenye shimo ambalo ilikuwa ni korongo refu. Kwa akili zangu lisingeweza kutoka kabisa yani, na ningeendelea kugaragara huko. Kwa hiyo nimekuja kutambua kusema kumbe wengi tunakufa kwa sababu ya kutokujua makosa yetu ambayo tunayatenda. Kwa hiyo ninakufa kwa sababu ninang'ang'ania ule uovu, au naweza nikaambiwa ule uovu lakini mimi ninakuwa bado ninaung'ang'ania ule uovu. Ni kweli mimi nimeona kwangu baada ya kuambiwa tu kosa lako ni hili, nikakubali moyoni ndio naenda kutendea kazi, nikakuta nikufunguliwa na nikupona moja kwa moja mpaka sasa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana